Mambo vipi? Bila shaka ni mzima. Ni headline za mrembo Hamisa Mobetto bado anaendelea kushika kasi sana katika mitandao ya kijamii. Unataka kufahamu Hamisa Mobetto amefanya nini leo? Basi baki nami hapa hapa Rao Media. Wewe cha kufanya tu ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinapamba moto na zinaendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto ana jambo lake katika mitandao ya kijamii. Amefanyaje huyu mrembo? Mrembo Hamisa Mobetto siku mbili hizi ameonekana katika sehemu tofauti tofauti akiwa na VUNJABEI. Tunafahamu kuwa VUNJABEI na Hamisa Mobetto ilisemekana toka kitambo tu kwamba wawili hawa wana mahusiano ya kimapenzi, lakini walikanusha hilo. Hakuna hata mmoja aliyekubali kwamba ni kweli wao wana mahusiano ya kimapenzi. VUNJABEI aliulizwa kuwa kwa nini anapenda kwenda kusafiri na Hamisa Mobetto, maana alipokwenda kufungua duka lake la nguo Mbeya alikwenda na Hamisa Mobetto na si wasichana wengine. Ndipo watu wakamuuliza kwa nini Hamisa na si wasichana wengine. Yeye alijitetea na kusema kuwa Hamisa Mobetto ni mpambanaji na ni mfanyabiashara, hivyo amekwenda naye tu kama mfanyabiashara mwenzie. Na pia akaendelea kusema kuwa aliweka picha katika Insta story yake na kuuliza watu aende na nani katika safari yake hiyo, na watu wakacomment Hamisa Mobetto. Kwa hiyo jina lake ndiyo lilipita, sijui kama ni kweli, lakini kwa mujibu wa VUNJABEI mwenyewe ndiyo amesema hayo. Sasa siku ya birthday ya mrembo Hamisa Mobetto, VUNJABEI alikomenti happy birthday shemeji, na Hamisa akamuuliza hivi ushemeji huu ni kwa nani? Na VUNJABEI akajibu kuwa tulikubaliana tuitane hivyo. Hapo watu wakaweka alama za kuuliza katika vichwa vyao baada ya kuona wenyewe tu wamechoka kuficha haya mahusiano, wenyewe wanataka wayaachie hadharani. Ndivyo watu wakawa wanasubiri kwa hamu, maybe watayaachia. Sasa wamesubiri mpaka mwaka 2020 umekatika, hawajayaachia mahusiano hayo. Lakini hii leo Hamisa Mobetto ameonekana akiwa na VUNJABEI katika sehemu moja ya starehe, wakiwa wamekaa pozi ambalo kila mtu akitazama tu lazima haone hawa ni wapenzi, kama wamekumbatiana na wakiwa kama wanacheza muziki fulani hivi. Ndipo hapo watu wamekuja kujiuliza tena, hawa ndio mashemeji? Kila mtu akiuliza lake, ushemeji wa siku hizi ndio huko hivi, na maneno mengine mengi mengi. Lakini kwa mtazamo huu, mtu yoyote, hata wewe mtazamaji ukitazama tu utajua hawa ni wapenzi bila kuficha lolote. Sijui kwa nini wenyewe wanaficha, au muda wao wa kuweka wazi mahusiano yao ni bado, ama hawahitaji kuweka wazi, wanahitaji kuficha. Sasa kwa kuficha lazima tu wambea watalifahamu hilo, kwa sababu hakuna siri hapa katika dunia hii, yatajulikana tu. Kama wameweza kufahamika, wameonekana katika sehemu ya starehe wakiwa wawili wanajivinjari, basi lazima wataweza kujulikana kama wao wana mahusiano ya kimapenzi. Hapa ndipo watu wengine wakaja na kusema kumbe mama Dangote hana makosa anapomsema Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kufanya mambo kama haya. Mama Mobetto aliandika bango likiwa likisema hivi: utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga. Hili ni bango ambalo Mama Dangote aliliweka katika Insta story yake, pia akaweka chini vi-emoji vya kuchekacheka. Hapa moja kwa moja watu wakasema dongo hili ni la Hamisa Mobetto, na watu wengine wakamjia juu sana mama Dangote na kusema hampendi Hamisa, anamchukia, kwa nini amwambie hivyo na mambo kama hayo. Lakini leo kwa Hamisa kuonekana akiwa sehemu kama hizi, ndipo watu wakaanza kuunganisha na wakaanza kumuelewa mama Dangote kwamba kwa nini anafanya hivyo kwa Hamisa, kwamba Hamisa mwenyewe haya mambo inaonekana ni ya kweli anayafanya. Je, wewe comment yako ni hipi? Unamuunga mkono mama Dangote kwa anachokifanya kwa mtazamo wake yeye anapomtazama Hamisa anaona kuwa sio mkwe sahihi kwake ama la? Tunafahamu kuwa Hamisa amezaa na mtoto wake mama Dangote ambaye ni Diamond Platnumz, mtoto mmoja. Na mama Dangote anaonekana kutokupendezwa kabisa na Hamisa Mobetto, bali yeye anapenda mkwe wake mwingine ambaye ni Zari the Boss Lady, ndiye wanapendana na mama Dangote, lakini Hamisa yeye hampendi. Sijui ni kwa sababu hizo tabia zake ama kuna kitu kingine ambacho mama Dangote anakifahamu zaidi kuhusu Hamisa ambacho sisi hatukifahamu. Basi kama kipo tutakifahamu tu, kwa sababu hakuna siri hapa duniani. Niachie comment yako, unaonaje wewe, Hamisa anachokifanya ni sahihi kuwa anaficha mahusiano yake, ama kama watu wanavyosema kwamba ni mambo ya kudanga? Maybe yupo hapo kwa maslahi tu, ndio maana hahitaji mahusiano yawe public, ama na sababu zake nyingine tofauti. Kumbuka tu hii ni Rao Media. Kwa heri.